Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na hii story ambayo imeleta hapa, naona gumzo kweli kweli kati ya Wema Sepetu, kwa sababu sasa hivi inasemekana ni kwamba kuna couple kati ya Wema pamoja na Whozu, yani kuna hii ni couple hii, yani kuna mahusiano ya kimapenzi yanaendelea baina yao kati ya Wema Sepetu pamoja na Whozu. Na hii hapa hivi ni kama wamefanya mabadilishano. Wema Sepetu yupo na Whozu, lakini vile vile Tunda baada ya kuachana na Whozu, Tunda naye alienda akawa katika mahusiano na Meja Kunta. Kwa hiyo sasa hapa watu wanataka kujua kwamba bwana, ni kapo ipi ambayo ina mashabiki wengi kati ya Wema pamoja na Tunda, Wema pamoja na Whozu, Tunda pamoja na Meja Kunta. Unaona bwana, kapo ipi ambayo ina mashabiki wengi? Sasa kitu cha kwanza kabla sijakuletea hapo watu wanasema nini, nikapita kwa Captain Tunda. Captain bwana, nikakuta hapa ameposti picha akiwa yeye pamoja na huyu mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Meja Kunta. Alafu Tunda akaandika tu kwamba mnatupenda? Mnatupenda? Sasa komenti za watu zilikuwa ni nyingi, by the way, kila mmoja akijaribu kufunguka lake kuhusiana na kitu ambacho Tunda akaweza kukiuliza. Hapa huyu akaja anasema anajiita Husna Maulida, Husna Maulida akaja akasema mimi hadi nakuwa kichaa jamani, nawapenda mpaka nawapenda tena. Akaja akasema kwamba hatuwapendi, tunamtaka Whozu. Akaja akasema kwamba mimi pia namtaka Whozu, kwa sababu kwamba hata mimi namtaka Whozu, kwa sababu kwamba tupo wengi, kumbe tupo wengi najionea mauzauza tu. Anasema kapo gani hii? Kwa sababu kwamba tuandamane jamani, sijui imekuwaje mpaka akaenda huku badala wale mtoto wao, kwa sababu kwamba ndo kilichobakia maandamano tu sasa hivi, kwa sababu kwamba Whozu kafika kwa Bi Mzee Wema. Yakaja akasema kwamba naona dada wa taifa ameshajitika mtoto wa watu, sijui maana gani. Huyu hapa mwingine akaja akasema hapana, hatuwapendi, Tanzania nzima hakuna kapo mbaya kama yenu. Jamani. Huyu hapa akaja akasema kwamba akikupenda mama yako inatosha, usitafute upendo kwa watu wa Insta. Huyu akaja akasema kwamba kusema ukweli, ulipendeza zaidi ukiwa na Whozu. I came in peace. Huyu akaja akasema unyama sana ese, hata mimi nafikiri hivyo. Kwa sababu kwamba sijui hata nacheka nini, lakini kiukweli Tunda hatukupendi na hiyo kapo yako. Kwa sababu kwamba sasa mnapendezana mno. Kwamba anasema kwamba sana na mnapendezana mno. Anasema zaa mtoto mwingine Tunda. Atatoka pisi sana na nusu. Anasema wenye wivu wajinyonge bwana, mimi nawapenda mpaka nawapenda tena. Kwa sababu kwamba sema Meja Kunta anakojoa pazuri jamani. Yakaja akasema we mbona hetu unapo pa kukojoa wacha tamaa. Yakaja akasema kwamba ngoja nikae tu kimya, maana naweza nikaonekana namtaka Meja. Huyu akaja akasema kwamba sasa tuwapende nini hivyo, Tunda ni mzima kweli. Anasema kwamba wewe kuliwa uliwe wewe, alafu unataka tuwapende sie? Kwa sababu kwamba Tunda si kicheche tu, kwani alikosa nini kwa Whozu? Anasema wacha tuone hapo kwa Mwimba Singeli vitakuwaje, ila wanapendezana, wacha tuwaombee wadumu sana. Anasema sasa tutafanyaje na ndo wao washapendana. Huyu akaja akasema kwamba kwani Whozu mwenyewe jamani anasemaje? Da, anasema namuonea sana huruma. Huyu akaja akasema kwamba mbona hamtrendi sasa jamani? Mnatumia nguvu kubwa sana ku support kapo yenu, lakini why hamtrendi? Ya mwingine akaja akasema kwamba akuoe sasa, sio anakula tunda tu bila ng'ombe, mwisho wa siku sijui itakuwaje. Huyu akaja akasema pia kwamba nani awapende nyie wahuni? Kwa sababu kwamba lo, Meja Kunta na faida kudadeki. Anasema kumbe hadi sisi waimba singeli tunaweza kupata watoto wazuri. Kwa sababu kwamba ni Sasa kwamba mwingine akaja akasema kwamba anasema hatuna uhakika kwa kweli kama kweli tunawapenda. Kwa sababu kwamba mimi nasubiri mtoto akue, ni mtwae, anasema Tunda kama take away tu. Akaja akasema kwamba nakupenda sana ukiwa na Whozu Tunda, ila huyu hapana kwa kweli. Mwingine akaja akasema kwamba kama ni kweli ni wapenzi, mimi nawapenda kweli. Huyu akaja akasema kwamba hapana jamani, hatuwapendi hata robo. Akaja akasema kwamba sana tunawapenda, tunataka tuone ndoa kati yenu. Ubwabwa jamani, ubwabwa jamani, tujali muda. Akaja akasema kwamba mkipendana wenyewe inatosha, wengine sisi natuhusu nini? Anasema kwamba tukiwapenda tutakuwa waharibifu tu kwenu. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba hapana, kwa kweli rudi tu kwa Whozu. Kwa sababu kwamba ndio si kwa upendo huo aise. Kwa sababu kwamba mumeanza kufanana. Akaja akasema ngoja tumuulize Whozu. Kwa sababu kwamba huyu kaka hayupo comfortable kabisa, kama unamlazimisha fulani hivi. Anasema ila sawa. Kwa sababu kwamba mwanamke mdangaji sana wewe, hutulii kabisa na mwanaume mmoja, sijui tamaa imekuja. Akaja akasema Tunda umeanza kuzeeshwa na hili li mtu. Akaja akasema mimi hapo wa kwanza kuwapenda. Kwa sababu kwamba akikupenda meji inatosha. Kwa sababu kwamba wangapi huyu Tunda kwa lazima, kwa sababu kwamba wangapi huyu Tunda, kwani lazima uposti? Kwa sababu kwamba hatuingilie maamuzi ya mtu kwa vyovyote vile, ila si tunapenda, hatuna ugomvi na nyinyi. Si tunawapenda, hatuna ugomvi na nyinyi. Kwa sababu kwamba Tunda rudi kwa Whozu bwana, mlee watoto, maana anawapenda sana mkiwa na Whozu. Kwa sababu kwamba umekwama wapi mdogo wangu? Yaani umeacha kabisa mwanaume mzuri vile Baba Lola, umekuja kuchukua janaume baya hivyo jeusi kama mkaa. Haya bwana.